Yes, Comoe Stars mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu kipigo kweli kweli, lakini mengi ambayo utakwenda kuyasikia hapa ni kutoka kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani kwenye kambi yao nyota muhimu kweli kweli wamekosekana kwenye hiyo kambi. Je, mambo yatakuwaje? Tutakwenda kusikia uchambuzi wa kina wenye ufundi ndani yake kutoka kwake Godlisten MURO. Ni mwamba kweli kweli. MURO bwana, kwanza habari za wakati huu?
Bwana Cisco Javier Zanetti, Internazionale Milano, niko vizuri kabisa.
Ndio. Mambo mazito kweli kweli hayo.
Bwana, Mungu ni mkubwa. Umeanza na Como estas?
Ya, habari zako?
Kispanyola manake ni habari yako, unaitikia estoy bien, niko salama.
Uko salama?
Niko vizuri
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu silalamiki MURO.
kama kawaida yako.
Ndio.
Naam.
Hakika namshukuru Mungu kweli kweli kwa maana silalamiki. Karibu kipigo sasa ni wakati sahihi wawe kwenda kupata kile ambacho nakistahili kukipata. Lakini kubwa zaidi bwana, kuna nyota kadhaa ambao wamekosekana kwenye kambi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba visiwani Zanzibar. Yupo mchezaji wa kutumainiwa kweli kweli, beki kisiki, beki ambalo limetikisa kweli kweli, INONGA Baka, lakini bila kusahau Mohamed Hussein Tshabalala pamoja naye Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Kibu Dennis pamoja naye Aishi Salum Manula. Hawa hawapo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba huko visiwani Zanzibar. Ikumbukwe klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana, wameweka kambi kwa ajili ya kujiandaa vilivyo kweli kweli kucheza mchezo wao tarehe 29 ya mwezi wa 3 2024 dhidi ya National Al Ahly. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na kupa na siku itakuwa ni siku ya Ijumaa bwana Godlisten MURO.
Sahihi.
Ndio bana, nataka kipigo nyakati hizi, lakini kupigwa kwake tutazame hawa nyota ambao wamekosekana.
Yeah.
Kuwatoa shaka na hofu watazamaji wetu wa Data Sports ni kwamba wanakosekana kwa sababu wameitwa kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa.
Yeah. Vikosi vya timu za taifa.
Hawa ni wanajeshi ambao wameonekana wana umuhimu mkubwa kweli kweli, kila mmoja kwenda kupigania taifa lake.
Yeah. Kabisa.
Kukosekana kwao kwenye kambi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tutazame kiufundi, labda nini hasa ambacho inakwenda kupunguza kuelekea kwenye huu mchezo, lakini na wao wangekuwepo kuna faida Simba ingeipata, lakini pia hata kama hawapo kuna faida Simba pia wataipata, kwa maana huko walipo pia wanakwenda kuendeleza ile football bwana, na wanaporejea pia kuna vitu watakuwa wameviongeza, lakini inaweza ikawa tofauti na kama wangekuwepo kwenye kambi ya Mwalimu Benchikha.
Yes. Yes, ni kweli Cisco. Simba Sports wana takriban siku 8 tu za maandalizi kabla ya siku yenyewe ya mchezo ambayo itakuwa tarehe 29.
Okay, ndio.
Kwa ukipiga mahesabu kuanzia leo tarehe 20, ukichukua na siku hii ya leo kwa ujumla, inaweza kuwa ni takriban siku 8 mpaka 9.
Okay. Ndio.
Almost siku 8 kwa sababu kuna siku moja inakuwa ni ya mazoezi mepesi, kuna siku moja ambayo inakuwa ni ya kufinalize baadhi ya segments za training ya mwalimu kuelekea kwenye mechi dume kweli kweli, mechi ya kiwango cha Afrika tena dhidi ya bingwa mtetezi.
Yeah. Yes. Okay.
Kumbuka Ahly ndio bingwa mtetezi wa michuano ya CAF Champions League kwa sababu msimu uliopita alimfunga Wydad Athletic Club Casablanca.
Very sure. Wydad Casablanca.
Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya siku hizi mara nyingi makocha wa mpira wa miguu huwa wanapenda kupata ile cream nzima ya timu yake, yaani kupata ile squad depth yote kuweza kutrain nayo, kwa sababu kitu anachokuwa anakitarajia atatamani kukionyesha kwenye training, kwenye uwanja wa mazoezi.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini Cisco, tukumbuke unapokwenda kwenye mchezo wa kiushindani wowote, uwe ni wa ligi, uwe ni wa kimataifa ama ni mashindano ya ndani, mara nyingi utataka kupata kitu kinachoitwa game fitness ama kwa lugha rahisi match fitness, kwa maana ule utimamu wa mchezaji kuelekea kwenye mechi husika.
Yeah. Yes. Very sure. Very sure.
Match fitness si habari ya physical presence yake, kimwili yuko tough kiasi gani, amekwenda gym, amekwenda sijui mchangani, sijui amerudi kwenye mazoezi ya koni, sio hiyo.
Ndio. Ndio.
Match fitness mara nyingi tunatazama ubora wake katika series ya mechi baada ya mechi, ambao ndio inampa wakati mwingine utulivu wa kisaikolojia kwenda kwenye mchezo husika.
Okay. Ndio. Yeah.
Sasa wanakosekana players ambao ukitazama ni players wa kutumainiwa kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa.
Yeah.
Kwa mfano kwa timu ya taifa ya Tanzania umemwona Mohamed Hussein Zimbwe, kuna Kibu, kuna Aishi Manula ambao hao probably unaona hata wakiwa Simba Sports ni wachezaji ambao ni A-list, yani ni ile orodha A ya players ambao utapaswa kuwa nao kwenye kikosi.
Aishi Manula. Yeah. Yeah.
Na lakini pia wameonekana ni muhimu kwenye national team. Hemed Morocco kawaita, kawajumuisha, Hasa kwenye haya mashindano mapya kabisa ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza chini ya FIFA, yakiwa yanaitwa FIFA Series.
Yes. Yeah.
Kwa maana yanakuwa yanafanyika kwenye ile miaka yenye namba shufwa 2024, 2026 na kadhalika.
Ndio.
Sisi tumepangwa kituo chetu, unajua vituo viko takriban 6. Kuna Sri Lanka, kuna Saudi Arabia, kuna Misri, kuna Algeria na kadhalika. Sasa sisi tuko kwenye kituo cha Azerbaijan. Azerbaijan ni nchi ambayo iko karibu kabisa na taifa analotoka Henrikh Mkhitaryan, kwa maana Armenia. Ndio wako karibu kabisa kwenye mataifa haya. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna Mongolia, tuna Bulgaria, lakini tuna sisi wenyewe.
Okay.
Sio kama unanipata vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo utaona tunakwenda kwenye mechi za ushindani ambazo kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania na players wanaotoka Simba, tuna mchezo dhidi ya Bulgaria.
Yeah.
Kumbuka Bulgaria ndio imetoa manguli wawili wakubwa duniani wa soka. Kwanza Hristo Stoichkov ambaye alicheza Barcelona miaka hiyo, wakati Pep Guardiola pia akiwa mchezaji kama middle six.
Yeah.
Ronald Koeman kocha wa zamani wa Barcelona, timu ya taifa ya Uholanzi, alikuwa ndo center back wao. Walichukua ubingwa wa UEFA chini ya kocha Muholanzi mwenzake ambaye tunaongelea Johan Cruyff.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo tayari ina mzizi huo. Ukimwacha nafikiri Hristo Stoichkov, yupo Dimitar Berbatov ambaye alipita Manchester United. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na taifa la aina hiyo, utaona kipimo ambacho hawa players wa Simba ambao wanaenda kuitumikia national team watakwenda kukutana nacho.
Okay. Yeah.
Bulgaria sio taifa la kawaida kisoka. Utamgusa Chama, mechi za AFCON amecheza akiwa na Chipolopolo, timu ya taifa ya Zambia.
Ndio. Very sure. Yes.
Na utakumbuka alipata time ya kucheza mechi mbili. Alicheza mechi ya Morocco, alicheza mechi ya Stars,
Mechi ya Stars ambayo yeye alitoa assist ile.
very sure, ambao ndo bao alifunga Patson Daka kwa kichwa.
Yeah.
Kwa hiyo utaona anakwenda kwenye timu ambayo si tu anaitwa, anakwenda kukaa kwenye mbao ndefu.
Yeah.
Huwa anaitwa na anapewa game time. Hata kama utacheza dakika 20, 30, 15, still umepata game time, still umepata ile mechi atmosphere ndani ya timu ya taifa. Lakini utasogea kwa Inonga. Huyu huna kurasa nyingi za kuzungumza kwa sababu waliotazama mechi za AFCON waliona, pamoja na kuwa kina Dylan Batubinsika wanacheza ligi ya French Ligue 1, ligi kubwa kabisa, klabu kama Saint Etienne, lakini yeye ndo alikuwa na double na Chancel Mbemba.
Ndio. Yeah. Mbemba, yes.
Na mechi nyingi alicheza, nafikiri mechi pekee ambayo hakuanza yeye lakini ilibidi aje aingie ilikuwa ni mechi yao ya robo finali dhidi ya Guinea, mechi ambayo Arthur Masuaku alifunga bao la kideo la foul.
Na hapo ndio, na hapo kwenye uwezo wake Mbemba alinukuliwa kule bwana akiwa anazungumza kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kucheza nao hata pale Marseille.
Naam. Okay. Olympique Marseille.
Amesema kama ningekuwa mimi na sajili pale basi ningempendekeza huyu.
Yeah.
Nashangaa kwa nini ndugu yangu mpaka leo anakipiga Afrika bwana.
Yeah. Yeah. Yuko Afrika.
Ndio.
Lakini ndio tunasema ni fate. Yaani tunasema ni mambo ya kimaisha ambayo wakati mwingine Mungu anayaamua.
Okay.
Ndio maana kuna players unasema anakaaje Tanzania?
Yeah, very sure Moro.
Mbona level yake ilikuwa ya kucheza Misri? Mbona level yake ilikuwa ya kucheza Afrika Kusini?
Yeah.
Kumbe wakati mwingine kuna mengi yanakuwa nyuma ya pazia, hati za kimaisha, scouting programs zilikuwaje, network yake ikoje. Ndio utakuta kuna player yuko South Africa afu unasema anafanya nini South Africa wakati EPL anacheza.
Yeah.
Na EPL kuna mchezaji ambaye average yake, ule wastani tu wa kiwango chake unaweza kuwa ni mdogo kuliko huyu. Lakini kuna networking, mawakala na ni vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvichanganya.
Okay.
Kwa Henock Inonga Baka nafikiri ni miongoni mwa nguzo, ni miongoni mwa wachezaji ambao utasema grade A ambao Simba wamewahi kuivuna kwa nyakati za hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo hao tumewataja kwenye mataifa yao, lakini tunaweza kusema nini kinaweza kikawa positive kuliko negative, nini ambacho ni chanya zaidi kuliko hasi.
Yeah, negative. Hasi.
Hawa wanakwenda kwenye timu za taifa, wanakwenda kuzitumikia timu za taifa, maana yake wanakwenda kwenye game fitness.
Yeah.
Wakati wenzao watakwenda tu kwenye kambi, wenzao watakutana tu na mwalimu Benchikha kambi ya mazoezi, either watapata games za ndani ya timu, side games zile, wanaweza kupata mechi labda ya kirafiki, walau labda ni moja.
Yeah. Anaweza kaomba hata KMKM huko.
Yes, labda ni moja kutokana na mpango wa mwalimu.
Ndio.
Lakini hawa kumbuka, wanakwenda kwenye national team, wanaweza kuwa hawajaungana na mwalimu, lakini wakapata advantage ya kuwa tayari wako kwenye series ya mashindano.
Okay.
Ile momentum ambayo wameiacha kwenye ligi baada ya kustop kwenda kwenye kalenda ya FIFA, michezo ya kalenda ya FIFA, ikawa haiwaathiri moja kwa moja kwenye ngazi ya klabu, kwa sababu kile ambacho wangekipata ndani ya hizi siku za karibuni kabla ya mchezo dhidi ya National Ahly watakwenda kukipata kwenye national team, kwa maana game fitness, kwa maana ya kutunza momentum.
Yeah. Yeah. Okay.
Momentum ni nini? Ni ule mwendelezo wako wa kile ambacho unatamani kuendelea kukifanya, kukukeep wewe katika reli, yani kumbakisha mchezaji katika reli yake, kwamba alikuwa ana mfululizo wa game by game, kwa nini tumstopishe? Lakini unapokwenda kwenye national team, maana yake unaenda kupata ile consistency, kwa maana mwendelezo wa michezo baada ya michezo. Lakini kumbuka unakwenda kukutana na makocha wa design tofauti tofauti sisi.
Yeah.
Congo DR wana Sébastien Desabre.
Zambia hao Avram Grant. Utamgusa timu ya taifa ya Tanzania watu wakina, of course kina Hemed Morocco.
Tanzania. Yes.
Of course wanakwenda kukutana na tactics tofauti tofauti ambazo nafikiri kwa players aina ya kocha anaweza akaathiri uwezo wako, aina ya kocha anaweza akaathiri utimamu wako wa kutafsiri mbinu, lakini still aim ya kocha yote duniani ni kushinda mchezo.
Yeah. Yeah.
Kwa still atakupa positively kwa maana ya mbinu, tactics, eneo la kiufundi, namna gani tuna win games bila kujalisha formation ipi, tutakwenda kwa style ipi ya uchezaji, system ipi itafanya kazi uwanjani.
Very sure. Yeah. Yes.
Hivyo ni vitu ambavyo kocha yoyote ambaye anakuwa na mpango kazi wa kushinda game ataviimpart kwako. Lakini kikubwa ambacho mara nyingi tutakitazama ni momentum, kupata mwendelezo wa kucheza.
Okay.
Ndio maana unakumbuka wakati Simba anacheza na Kaizer Chiefs msimu ule wa kocha Didier Gomes da Rosa, unajua Simba alikaa takribani wiki 2 ikionekana kwao ni kwamba yani inapewa muda wa kujiandaa, wakati Kaizer Chiefs waliendelea na michezo.
Yes.
Matokeo yake walienda kule wakala chuma 4 wakina Samir Nurkovic wale kina Matoho na kadhalika.
Wakakutana nacho. Yes.
Ni kwa sababu ilikuwa inakosekana mwendelezo wa michezo ambao wakati mwingine anafanya player anakuwa katika best performance. Lakini sasa tukirudi sasa kwa Benchikha ambaye ni miongoni mwa makocha vigogo dhidi ya timu za Kiarabu.
Ndio.
Amekuwa kocha wa Renaissance Sportive Berkane, amekuwa kocha wa Union Sportive Medina Alger, USM Alger, lakini amekuwa ni kocha ambaye ana ubora mkubwa sana wa kucheza dhidi ya timu za Kiarabu, hasa timu zinazotoka ukanda aliyotoka yeye.
Okay. Okay.
Sasa anaweza kuwa amekuja na plani yake bora baada ya kutoka kwenye ile kozi yake refresher course ya kuboresha pale ambapo wanataka wafanye kwenye eneo la coaching, lakini anafahamu, ndio maana wakati anasafiri na timu kwenda Zanzibar tayari alishajua kuna players kadhaa nitawakosa.
Ndio. Nitawakosa, okay.
Nafanya nini kwa sababu nitawakosa? Nafahamu hawa wanakwenda kuimpact kitu, wanakwenda kuongeza kitu kutoka kwenye eneo la mabenchi ya timu za taifa, lakini ndani ya programu yangu probably nitakuwa na players ambao lazima nitawatumia, probably nitakuwa na players ambao lazima wataingia kwenye skimu ambayo ninayoitaka.
Yes.
Probably kwa sababu naamini hawa players waliokwenda kwenye national team ni players ambao watahitaji muda mfupi kuweza kuingia kwenye mbinu. Unajua uzuri wa wachezaji wakishakuwa katika professional level, hautumii wiki nzima Cisco kumueleza game plan yangu nataka iweje.
Ndio. Yes.
Hautatumia siku 8 kumwambia plani yangu nitataka timu yangu ikidefend idefend kwa staili hii, ikiattack center backs wangu niwaone kwenye zone gani, timu yangu ikiwa ina possess nataka full backs wangu kulia na kushoto wawe kwenye mstari gani.
Ndio.
Huwa huhitaji muda mrefu kwa sababu ni professional.
Yeah.
Wewe utaenda tu kwenye ile drawing board, nini kinatakiwa kifanyike? Jamani, nimetoka kwenye national team, tulikuwa tuna train ABC. Bas, ndio uzuri wa professional. Na ndio maana makocha wa timu za taifa duniani ambao wanakuwa na kundi kubwa la players ambao ni professional, mara nyingi anaweza akatumia siku zake 3 tu au 2 kukicompile kikosi akaenda kwenye mchezo wa kimashindano, kwa sababu professional players wanahitaji muda mfupi sana kuelezea mbinu zako.
Yeah. Yes. Okay.
Nini professional players wanakihitaji kikubwa sana?
Yeah.
Makocha ya timu za taifa ama kama hivi Benchikha ambao ana muda mfupi wa kukiandaa kikosi kuelekea kwenye mechi ya Ahly, tena muda mfupi huo ni with respect to number ya players ambao wanaenda kwenye national teams.
Yeah.
Mara nyingi anataka fitness yako namba moja. Muulize kocha yote duniani, ukianzia na makocha wa Tanzania hapa hapa, wa ligi kuu, wa timu za vijana, daraja la kwanza, daraja la pili na kadhalika.
Okay. Yeah.
Ukimwambia essential thing, kitu muhimu ambacho atakihitaji kutoka kwa player yoyote kabla ya kwenda kwenye uwanja wa mazoezi, kocha atakwambia andika neno fitness afu lipigie mstari.
Ndio.
Akishakwambia hivyo afu baki muulize au guna kidogo, atakuuliza kwa nini umeguna. Atakwambia miongoni mwa misingi bora ya kutekeleza mpango kazi wowote wa kocha kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye uwanja wa mchezo, kwenye uwanja wa mapambano, atakwambia namba moja, fitness.
Yeah.
Player akishakuwa ana fitness ya chini, ule utimamu wa kimwili, stamina yake, agility yake, endurance, uwezo wa kustahimili mchezo, physical fitness kwa ujumla, player akiwa nao hiyo, utafanya chochote kama mwalimu na utajisikia raha.
Utimamu wa mwili, yes. Okay.
Utataka mechi hii iende kwa kasi, atakupa kwa sababu ana fitness.
Yeah.
Utataka mechi hii tucheze compactness, yani kwa maana kwenye ugumu defense yetu isifunguke, mchezaji atakupa. Utasema mechi hii jamani, tutakutana na timu ambayo ina sprint, average distance ambayo mchezaji wao anayekimbia wa chini zaidi ni kilomita 9 uwanjani.
Ndio.
Unafikiri sisi tunataka tukimbie kilomita ngapi? Maana wa kwetu tunataka aende kuanzia 10 na kuendelea.
Lazima wakimbie kilomita 10 kwenda mbele huko.
Huyo ndo mchezaji wetu anayekimbia kidogo kuliko wote.
Yes.
Sasa huyu Fitness unafanya?
Haiwezekani.
Ndio maana niliwahi kukuambia siku moja kwenye segment zilizopita za Data Sports, mambo alikuwa anafanya Ronaldo de Assis Moreira, huyu AK yake ndo Ronaldinho Gaucho.
Gaucho, yes.
Mambo anayofanya sijui Lionel Messi, Cristiano, mambo anayofanya kina Pacome hawa, mambo anayofanya sijui kina Azizi, kina Chama.
Ronaldo. Kina Chama.
Brother, yote yanakuja kutokana na fitness. Huna fitness huwezi ukafanya vile vitu.
Okay.
Yani it's obvious kabisa. Kwa hiyo mwalimu atakwambia yes, nitakuwa na muda mfupi wa kuwapata players ambao sikuwa nao kwenye training ya muda mrefu.
Yeah.
Lakini cha kwanza atauliza, atamfuata kwenye pati ya benchi la ufundi ni kubwa, lina madaktari, lina wataalamu wa mazoezi ya viungo, benchi lina wataalamu wa kuchua misuli, benchi sio la mratibu wa benchi, lakini yeye ataenda kwenye department ya fitness.
Yeah. Fitness.
Sivyo? Nabi, kocha Nabi alikuwa anamuuliza mtu anaitwa Helmi Gueldich, sasa hivi yuko Orlando Pirates.
Bwana vipi hawa? Yeah. Mashabiki wa Yanga wanamfahamu kwa manywele
Ehe, sasa hivi ndo fitness coach wa Orlando Pirates.
wa Orlando Pirates, yes.
Na juzi wametoka kumfunga Kaizer Chiefs kwenye Soweto Derby.
Ndio.
Leo hii wana taibi la Gruni. Kwa hiyo mwalimu atarudi pale. Utakuja kwa Simba Sports, sio?
Yeah.
Watakuwa na wale kina Adel Zrane, sasa hivi nafikiri kwa APR ya Rwanda. Mwalimu Benchikha atarudi kwa kocha wake wa fitness. Bwana, nimekupa fulani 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 walikuwa national team, wamerudi kwenye vikosi.
Baada ya kuangalia vipi bwana?
Naomba unipe ripoti ya fitness yao.
Yeah.
Kwa leo tu umeionaje? Bwana, haijafika 50%. Ataambiwa rudi sasa kwenye uwanja wa mazoezi, naomba tuipate fitness yako kwenye level tunayotaka. Bwana, iko juu ya 75%.
Okay.
Atasema okay, nikabidhi watu wangu niende nao tu kwenye tactics. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo ndivyo vinavyotokea kwenye benchi la ufundi.
Yeah.
That means Benchikha anachotaka kukipata namba moja, ambao mtazamaji wa Data Sports unapaswa kukifahamu, kocha atahitaji kupata kwanza fitness ya INONGA.
Fitness. Yeah.
Fitness itaenda pamoja na rekodi ya majeraha. Je, kwenye national team mechi alizocheza alipata majeraha?
Zimesababisha injury.
Kuna yale ya contact ambayo yanasababishwa na mligongana.
Yeah.
Kuna majeraha yanayomtokea mchezaji. Tulikuwa na Juma Abduli muda fulani nyuma ya kamera, baadaye utamuuliza atakwambia kuna majeraha yanaweza yakatokea.
Yeah.
Yaani mchezaji mwenyewe tu amekimbia kashtua enka, amekimbia msuli umemkaza.
Okay.
Yale tunasema ni individual, mchezaji anaweza kupata majeraha kwa staili hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya hizi mechi za timu za taifa, hawa players nani amekuja na karipoti ambacho kanaonyesha alikuwa hana fit, ili mradi mwalimu ajue kwenye mpango kazi wa mechi nitaingia naye ama sitaingia naye.
Very sure. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza Sisco na cha muhimu, Benchikha kupitia INONGA, Chama, Manula, Shabalala, Kibu na kadhalika.
Sawa. Kupitia Chama, Shabalala, lakini pia na tumemsahau toka tunaanza tumtaji Kennedy Juma.
Of course mwalimu yeye atahitaji sana kusikia ripoti, kuitazama fitness yao iko wapi, kwa sababu mentality ile fikra, ukomavu wa kiakili huko kwenye kile kipengele cha 4 cha mchezaji bora wa kiprofessional.
Very sure. Yeah.
Mchezaji bora ana vipengele vikubwa vitano: technically, tactically, si physically, lakini kuna eneo la mindset, ni kipengele kile cha namba 4. Kwenye mindset ndo kuna psychology brother, ndo kuna mentality.
Yeah.
Naenda mechi ya Ahly siwezi kuwa na mentality ya mechi ya Namungo.
Ndio.
Nacheza mechi ya Mamelodi Sundowns siwezi kuwa na mentality kama anapocheza na Polisi Tanzania. Kuanza kuelekezana.
Namna.
Nafikiri tutaambia bwana tuliishia 1 2 3, lakini kipya kuna AB. Unaweza ukaweza kuadhea nacho kwamba unaweza kuendana nacho sawa.
Ndio.
Yes, of course. Let us do the job. Tutakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ndo mara nyingi makocha watachokuwa wanakiwaza.
Okay.
Lakini the best nafikiri kwa Simba kitu positive kwao ambacho wanapaswa kujipiga piga nacho kifua sana, si kwamba kina Chama watakaporudi itakuwaje.
Ndio.
Kikosi kilichopo kwa sasa kina Ayubu Lakred hawa, kina Shefondo Malone, amerejea Onana.
Okay.
Nini positive ambacho watu wa Simba wanapaswa kujiona bado wako kwenye kiti kizuri cha usukani? Kuwepo kwa Benchikha mwenyewe, kwa sababu unaongelea anabakia tactician ambaye amekuwa bora kwa misimu mitatu ya hivi karibuni Afrika.
Okay. Yeah, na yeye ndio kocha bora nambari moja kwa upande wa virabu, yaani virabu vyote vilivyopo Afrika, yeye ndio kocha bora, alafu yupo Tanzania.
Yes. Wa vilabu msimu uliopita. Very sure. Msimu uliopita yupo Tanzania. That means akiwa na Renaissance Sportive RS Berkane alimfunga Ahly, alimfunga Wydad kwenye Super Cup, ile bingwa wa shirikisho akicheza na bingwa wa Champions League.
Yeah. Alimfunga Wydad. Yeah.
Akiwa na USM Alger amemfunga Ahly ambaye ndo alikuwa bingwa wa Champions League.
USM Alger, Al Ahly, yes. Wa Champions League.
Lakini historia hazichezi kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni kama sikukuu, ni mpya.
Yes.
Yaani kama vile sikukuu na bwana, leo nitataka kiatu kipya, nitataka bwana kajinzi kapya, nitataka bwana katisheti kapya, bwana hii kofia naivaa mara kwa mara, lakini Bwana, ngoja niende nikachukue brandi mpya.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo na football inakuwa hivyo, ukiachana hizi records, kumbuka na Ahly nao wanamsoma Benchikha.
Yeah.
Hawajakaa wakatulia, watajiuliza kwenye Super Cup walitufunga.
Kwa nini atusumbue huyu? Ni kweli.
Huyu alitufunga kwenye Super Cup. Wydad pamoja kwa aliwafunga akiwa RS Berkane, wamefanya homework yao, wamemfunga kule Morocco, wakaja hapa wakachukua chuma 2-0, zile za Onana zote mbili.
Yeah. Yes.
That means unaweza yes ukatenga muda mrefu kufanya homework ya kumstudy Cisco, lakini akaja kama kinyonga, akawa na ile chameleon style ya kocha Rulani Mokwena yule wa Mamelodi Sundowns.
Wa Mamelodi Sundowns.
Kwa maana utakuwa umenikariri yes, Teboho Mokoena na Aubrey Modiba na wachezesha kwenye double pivot, ila leo nakuja Aubrey Modiba nataka ukacheze fullback ya kushoto. Teboho sogea juu zaidi ili hapa chini watacheza kina Mvala. Tayari amekufrustrate. Ni sawa na siku ile Young Africans anacheza na Geita.
Yeah.
Kama utafanya homework yako leo utaenda kucheza na Young Africans ikiwa na kiungo chini labda Shua Boy sijui Mudathiri, akaanza na Dickson Job kwenye kiungo wa ulinzi, anavuruga kabisa plani yako.
Job akasogea mbele pale. Yeah.
Kwa hiyo kitu pekee ambao wana Simba nafikiri wanaweza wakawa nacho kama kinawapa nguvu, yani kinawa motivate kuelekea mchezo wa Ahly, namba moja ni uwepo wa tactician. Ukishakuwa na tactician kwa maana ya kocha mtaalamu wa kimbinu, wakati mwingine ni positive sana kuelekea kwenye mchezo.
Yeah.
Lakini hii ya habari ya kambi, kuna players wamekosekana, well and good, ilikuwa ni swali zuri, tumeitolea maelezo, lakini tactician anafahamu nitafiksi vipi, hichi kilikuwa kule nikilete sasa kitawekwa hapa na game itapigwa.
Isiwaumize kichwa.
Lakini bila kusahau ubora wa Ahly uko juu. Utahitaji kuwa na mechi ya machozi, jasho na damu, itahitaji kuwa mechi ya commitment 100%, watu kujitoa kweli kweli.
Ndio. Yes.
Na bahati nzuri wamekutana miezi mitano tu iliyopita.
Very sure.
Leo ni tarehe 20 ya mwezi Machi.
Yes.
African Football League ilipigwa tarehe 20 mwezi Oktoba. Takriban miezi mitano exactly imetimia tangu wamekutana.
Okay.
That means wana rekodi za hivi karibuni, ambao wakati mwingine kifaida yake huwa inapunguza ile pressure.
Ah.
Kuna kitu wanaita game fever, homa ya mchezo. Unakuta player kuna muda anafutafuta jezi yake muda wote, kumbe majasho yanatoka kwenye viganja. Lakini timu ambazo mnakutana nao time after time, wakati mwingine huwa inapunguza pressure, lakini mfahamu kwamba ile class yao, daraja lao linabakia kuwa liko pale pale. Sisi
Ndio. Hakika lugha nyepesi ambayo tunaweza kuitumia ni kwamba no Aishi Manula, no Mohamed Hussein Tshabalala, no Inonga, no Kibu Dennis, no Chama kwenye mazoezi, lakini unaweza kusema pia no problem. Hivyo ndivyo Godlisten Muro ametupa elimu ya kutosha kweli kweli. Kikubwa warejee wakiwa na fitness bora kweli kweli, ili mwalimu Benchikha sasa haweze kuwatumia vizuri kweli kweli. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari. Lakini nikwambie tu bwana, tunapewa nguvu na Ola, sabuni bora kweli kweli za maji ambazo zinatumika kwenye matumizi mbalimbali bwana. Ola unaweza kutumia kwenye kudekia, kunawia, lakini bila kusahau kufulia nguo zako na mambo kadha wa kadha, kuoshea vyombo na shughuli nyingine. Zina harufu nzuri kama utatumia ndani kwako bwana, nyumba inakuwa na harufu safi maridhawa kweli kweli. Kama mgeni anaingia, hakika atamani kuondoka, maana anachokipata pale kinakuwa ni kitu fulani hivi special. Lakini bila kusahau tunapewa nguvu pia na Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanasafirisha mara tatu ndani ya wiki moja, na mzigo wako bwana unafika ukiwa kwenye usalama na hali nzuri kweli kweli. Jaribu kuagiza nao mzigo wako ama bidhaa yako yoyote ile ili ifike ukiwa una tabasamu bwana. So inafika bidhaa inakupunguzia siku za kuishi. Bidhaa inafika ieleweki, unaanza kukunja sura, unapunguza siku za kuishi bwana. Lakini nikupongeza wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia bwana wa Data Pesa. Watu wanacheza na wanashinda Data Pesa bwana, kuanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi milioni 1. Odo Nulu anatuonyesha namna ya kucheza na kushiriki Data Pesa.
Godlisten Muro, bwana, mimi nikupongeza sana kwa muda wako.
Naam. Bwana, nakushukuru pia Bwana Cisco Zanetti, Internazionale Milano, Nerazzurri.
Ndio. Ndio. Bwana, tukupongeza wewe pia kwa kuwa nasi sako kwa bako, lakini pia endelea kuselelea matangazo yetu kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika ni matangazo jadidi kweli kweli, tuseme tu wailalika ma salam.